Moja kwa moja hadi viwanjani, timu ya Kenya mbio za mita 100 ya kupokezana kijiti mara nne ya wanaume ilikosa kufuzu mashindano ya Olimpiki ya Paris baada ya kumaliza ya nne kwenye mashindano ya riadha ya dunia yaliyofanyika mjini Nassau, Bahamas.
Right on the outside.
Timu hii iliyojumuisha Ferdinand Omanyala, Mark Otieno, Meshack Babu na Mike Mokamba iliandikisha muda wa sekunde 39.15 kuambulia nafasi ya nne. Nchi ya Amerika iling'aa kwa kunyakua dhahabu nne. Timu ya Amerika ya mbio za mita 100 ya kupokezana mara nne ya wanaume na wanawake ilishinda mbio zao.
They booked the second spot as well. Those two were well clear.
Wakati huo huo, Mkenya Bilali Mohamed alishinda ubingwa wa Afrika wa mchezo wa kielektroniki katika makala ya mwaka huu yaliyofanyika jijini Lagos, Nigeria. Bilali mwenye umri wa miaka 25 alimshinda mwenyeji wake Lux mabao 3-2 katika fainali iliyokuwa LCC jijini Lagos. Kwingineko, aliyekuwa kocha wa klabu ya Thika United na sasa mjumbe wa wadi ya Gitothua iliyoko kaunti ya Kiambu, John Njogu ameanza mikakati kabambe ya kukuza talanta mashinani katika kila spoti licha ya kuwa na mahaba ya kabumbu. Njogu aliandaa mashindano ya ndondi.
Bondia wetu hapa Gitothua tunakuja kuwa support na ni jambo ambalo tutakuwa tunafanya kila mwaka. Kumbuka katika wodi wetu tuko na talanta tofauti. Tuna wale ni ambao ni waimbaji, tuko nao ambao pia ni wachezaji wa football, tuko na talanta mingi.